Kweli mimi ni rafiki na ndugu wa marehemu Mzee Mwanisawa. Nimebahatika kumzika Mzee Mwanisawa hapa Laela. Nimebahatika kumzika mkewe pale Kaengesa, na sasa nimebahatika kumzika mama huyu, Mama Nambua. Hatukujua hilo jina lake, tulikuwa Nambua. Kwa hiyo Mungu amenijalia kuona wenzangu wametangulia. Nafikiri na mimi itakuwa zamu yangu, mnizike na mimi kama mlivyowazika hawa. Maana ndugu zangu, sote safari yetu ni hii, hakuna atakayebaki. Na wafipo tunasema hukumu itusuensi. Kwa hiyo sote safari yetu ni hii, kwa njia moja au nyingine, tutake tusitake. Kwa hiyo niwashukuruni sana wenzangu kule mjini. Tulihangaika namna ya kuleta mwili wa marehemu hapa, lakini tumefanikiwa vizuri mpaka tumewaletea mwili wa marehemu hapa. Na shukurani vile vile kwenu nyote wa hapa Laela kwa kushirikiana kwa kiwango kikubwa kumzika marehemu huyu. Hii ni ishara nzuri, na kwa kifupi, Mungu amweke mahali pema peponi. Kwa watoto waliobaki, kina Dr. Mwanisawa, wakina White, wakina Dr. Mwanisawa mwingine hapa, kuna madaktari wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume ambao marehemu amewacha, na watoto wengine kundi kubwa. Na waomba mkae chini, msikilizane, mzungumze linalotokea, mshirikiane kama mlivyotokea kwa huyu mama yenu na mama yenu tuliomzika Kaengesa na baba yenu tuliomzika hapa Laela. Asanteni sana wenzangu wa Laela kwa kazi nzuri tulioifanya. Asanteni sana, ni wajibu wetu na Mungu atubariki sote.